Ni kwamba majuzi nipata wasaa kushika simu ya mke wangu, na sio ni mke wangu yeah. Nikapitia pitia baadhi ya meseji zake. Kuna chat moja ilinitatiza sana the way ambavyo alikuwa na chat. Huyo mtu amemsevu Aisha Vikoba. Inishtusha sana the way ambavyo wana chat chatting zao. Labda nikusomee na wewe. Ya, ni simu ya mke wangu, labda nikusomee ili na wewe uweze kujaji kwa sababu mimi sikuweza kuelewa. Of course Aisha Vikoba ndo alianza kutuma message, alisema hivi, mambo baby. Aisha Vikoba anamwambia mke wangu. Lakini ilinishtusha zaidi baada ya mke wangu kumjibu akisema poa mme wangu mie.
Ah, shemeji.
Aisha hakuishia hapo, akasema nimekumisi mpenzi, nimemisi show zako. Mke wangu akamjibu Aisha akisema hata mimi baby nimekumisi pia, nimemisi mikito yako, natamani ungekuwa karibu yangu wakati huu.
So fair.
Bado moyo wangu na macho yangu yaliendelea kuduaa na majibu ya Aisha dhidi ya mke wangu. Na ikuishia hapo, mke wangu akasema hivi, usijali mpenzi, nipo hapa kwa ajili yako.
Okay.
Kilichoniuma zaidi ni baada ya Aisha Vikoba kumuuliza mke wangu, huyo mbwa bado yupo hapo nyumbani? Mke wangu akasema huyu mbwa hayupo, ameondoka, ameenda kuninunulia nyama ambayo akirudi jioni anaumbulia mifupa. Aisha Vikoba akasema usiseme mbwa wako, sema mbwa wetu, kwa sababu huyo mbwa unaosema mbwa wako ni mbwa ambaye tangia tukiwa wadogo amekuwa akipambana kwa ajili yangu, amekuwa akitafuta na kupambana kwa sababu yangu. Aisha Vikoba akamwambia mke wangu kwamba unaona nilipofika hapa, nimefika hapa ni kwa sababu ya huyo mbwa. Akasema leo hii naheshimika na kupendwa kwa watu ni kwa sababu ya huyo mbwa. Akasema kingine ninachofurahi zaidi, huyo unayemwita mbwa ndo amenikutanisha na wewe mrembo.